Leo muwe tayari kuyasikia yote na muwe na muda. Sasa mkataba wake huu haukuwa na sharti lolote linalosema kwamba tukitafuta wadhamini tumshirikishe, tukitafuta wadhamini tumuulize kwanza kwamba huu mdhamini unamkubali au humkubali. Huu ni mkataba standard, mkataba standard kutoka TPBRC. Masharti yake yamewekwa na TPBRC. Kwa hiyo anapovunja pambano kwa kusema kwamba kuna jambo tumelivunja sisi, anatakiwa alete huu mkataba aseme tumevunja kipengele gani katika mkataba huu, atuambie promota wamevunja kipengele hiki na hiki na hiki na hiki kwenye mkataba huu. Sasa matatizo ya yeye na watu wa mitaani kwao huko Tanga yanaingiaje kwenye mkataba huu? Inasemekana baadhi ya watu ambao sisi tuliingia nao mashirikiano waliwahi kunyang'anyana wanawake huko Tanga. Sisi kwenye mkataba huu inatugusa vipi? Yaani mtu fulani kamnyang'anya yeye mwanamke huko Tanga, halafu yeye anasusia kucheza pambano kwa sababu huyo mtu naye yuko kwenye hilo pambano, ana mechi zake. Sisi inatugusa vipi na tutajuaje? Yaani ina maana tukiona mabondia tuanze kuuliza mmoja mmoja, bwana wewe wagomvi wako huko mtaani kwenu ni nani na nani na nani, ili tusiwaweke kwenye mapambano. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote tulichokwenda kinyume na hiki. Na kama kuna kitu tulikuwa tumekwenda kinyume, Bwana Hassani alitakiwa aende TPBRC ambao ndio wenye huu mkataba, ndio maana wameweka nembo yao hapo, akawaambie kwamba kuna hiki na hiki na hiki kimevunjwa. Wale wangetusimamia sisi na kutuambia rekebisheni, kwa sababu bado tulikuwa na muda. Ameandika ile hiyo posti zake kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni Alhamis, pambano ni Ijumaa. Angekwenda TPBRC, walikuwa na muda, lakini hakufanya hivyo. Yeye akaandika kwenye mitandao ya kijamii, akavunja watu nguvu. Tulikuwa tuna watu walishatupigia oda simu, wengine kutoka Zanzibar, wengine kutoka mikoani, wekeni tiketi, mimi nataka tiketi 100, huyu anataka tiketi 200, wengine tunakuja grupu la watu kadhaa. Wale watu wote wakapiga simu kucancel. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii pambano la Mwakinyo halipo, kwa hiyo hatuji tena. Azam watakuwa mashahidi. Ilibidi mimi niende Ijumaa kule studio kuclarify kwamba jamani, mchezo wa ngumi sio kama mchezo wa mpira wa miguu kwamba timu moja ikijitoa basi mchezo umekufa. Hapana, kuna mapambano 9, akijitoa mmoja mapambano yanabaki 8. Hayo mapambano mengine nayo ni mazuri na nini na nini na nini, lakini wakati huo ameshatusababishia hasara. Watu wamecancel safari, watu wamecancel nini boti, watu wamecancel sijui nini ndege, watu wote wameacha. Hata kulipia ving'amuzi, ambayo ndio ilikuwa ni dhana kubwa ya mdhamini wetu mkuu Azam, watu wakakataa kulipia ving'amuzi, kwa sababu mtu mwingine alikuwa analipia king'amuzi kwa sababu ya pambano lile tu, akaacha kwa sababu hiyo.